Jina naitwa Mariamu Mhina, ni mwenyekiti wa kikundi cha Arusha Sisters Hood, kikundi cha wamama ambao Arusha mjini pamoja na Arumeru. Kwa siku ya leo mwezi wa Ramadhani tarehe 23 tumependa kukutanika pamoja wote tufuturu pamoja na watoto yatima. Tukaweza kuwaleta watoto yatima wa vituo viwili, tukajumuika nao, tukawaleta na mama wajane, tukajumuika nao. Basi tulianza kwanza na mawaidha, tulivyomaliza tukafanya dua kwa ajili ya wagonjwa wetu wote sehemu mbalimbali, wazazi wetu ambao wanaumwa pia ndani ya vikundi, tumefanya kuwafanyia dua. Baada ya kufanya dua, basi tulivyofika azana, watu waliweza kuswali hapa hapa, tumeandaa eneo la kuswali. Kumaliza tukaanza kufuturu, tumefuturu na watoto wetu, tumefurahi. Katika futari zetu tuliwaomba kila mmoja ambaye anaweza kujumuika aje na hiki, mwingine kaleta sambusa, mwingine kaleta tambi, mwingine kaleta muogo. Vyakula mbalimbali kwa kweli vilikuja hapa ambavyo vile mnavyovifahamu ni futari. Watu wakavitumia na watoto wetu wote tukala kwa pamoja. Baada ya hapo tuliweza kuwapa sadaka zetu nyingine ambao walibeba sabuni, wengine wamebeba michele. Sisi wenyewe wana kikundi tumenunua pia sabuni za ndoo, tumenunua sukari, wamama wengine wamebeba juisi, tumetoa pia na pesa kiasi kwa kuwapa vituo hivyo. Kuna mama wengine wamejitolea wakanunua umeme kuwaingizia moja kwa moja, wale walezi walikuja na namba zao za luku wakaingizia umeme katika vituo vyao, wakaona ni sadaka yao pia hiyo. Kwa kweli tunashukuru sana, tumefurahi sana katika mwaka 2025 tumeweza kufanya jambo kama hili mwezi wa Ramadhani. Kwa niaba ya wana Ashi, yani Arusha Sisters Hood, tunashukuru sana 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 kwa kitendo hichi tulichokifanya na watu wote wanaotusikia katika ulimwengu kwamba muwe mnafanya vitu kama hivi. Sadaka sio kwamba lazima au watu wanasema wanachukua matajiri ndio wanawapa vyakula, hapana. Sisi watu mbalimbali mliowaona hapa ni watu ambao wameleta sadaka zao za kula na watoto yatima. Kile tulichokipika tumetaka tule nao wote, tuwakumbatie watoto wetu wajisikie bado kama wana wazazi tuko nao. Ndiyo makusudi yetu. Lakini huwa tuna tabia mara kwa mara tunawapelekea vitu vyovyote kwenye vituo vyao. Lakini safari hii tukasema hebu tule nao mwezi wa Ramadhani chakula hichi ambacho kinaitwa futari, ndio tumefuturu nao pamoja. Asanteni.